Bana, kwa sasa timu ya Wasafi Festival ipo Arusha wakijiandaa kufanya performance kubwa sana pale. Jana walifanya pre-party na leo ni show yenyewe. Sasa Diamond Platnumz ameshare kupitia kwenye Insta story kwamba siku ya leo ilianza vibaya kidogo. Hii ni mara baada ya kupata homa hadi kupelekea kulazwa. Kupitia kwenye Insta story ameweka ujumbe ambao ulikuwa ukisomeka kwamba siku yangu ya leo ilianza vibaya sana Arusha, homa kali iliyopelekea hadi kulazwa kwa muda. Namshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sasa naendelea vyema kabisa, naendelea kupata nguvu. Msiache kuniombea ili nipate nguvu zaidi ya kufanya vyema kwenye show ya Wasafi Festival baadaye pale viwanja vya Eden Garden Arusha. So baada ya hapo akaamua kuweka na video ambayo ilikuwa ikionyesha akiwa amelazwa wakati ule, na kulikuwa na nesi pale ambaye alikuwa akimhudumia kama kumpima pima na vitu vingine. So imekuwa ni kama changamoto ambazo Mondi amekuwa akizipitia kwenye muziki wake. Kuna kipindi pia aliugua hadi akafikia hatua ya kulazwa kabisa. Na baada ya pale, moja kati ya matatizo ambayo aliambiwa yamemsababishia kupata shida hiyo, amekuwa akifanya kazi kwa muda mrefu bila kupumzika. So hiki cha leo sijajua shida ni nini ambayo imepelekea, lakini yeye amesema pale ni homa. Umeona? Juzi kati pia wakati wanashoot ile video ya Enjoy akiwa na Jux, walipata shida pia kwenye lifti. Umeona, umeme ulikata na mambo yakawa mengi sana, kitu ambacho kilipelekea kutishia uhai wao. Na hata yeye alizungumza mwenyewe kupitia kwenye Instagram, alizungumza mengi sana kuhusiana na tukio hilo. So tukio lingine ni hili hapa ambalo limempata kule Arusha, na amesema anaendelea vizuri, ameshatoka katika hospitali ambapo alikuwa amelazwa na sasa yuko fiti. Waendelee kumwombea wale ambao wako kule ili aweze kufanya vizuri kwenye jukwaa la Wasafi Festival 2023 pale A-Town Arusha, au sio? Iko hivyo. Mimi ni Brands TZENT Entertainment.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.